Ajabu ambayo ni kusema naweza kusema ni mechi ya ajabu kuwahi kushuhudia katika siku za hivi karibuni, kwa sababu unawezaje kuruhusu watu wasawazishe, unaongoza mara mbili mfululizo katika mechi ambazo nadhani tu siwezi kumlaumu kocha kwa chochote kile. Ni mechi ya leo. Ruben Amorim amefundisha hii timu leo ije ifunge goli zaidi ya tano leo. Kipindi cha kwanza tulipaswa kufunga angalau goli tano. Nafasi nzuri sana tumetengeneza, tumeshindwa kuzitumia. Alafu hii timu ambayo tunacheza nayo ni timu ambayo wanasubiri tu wapata nafasi moja ama mbili wafunge goli. That's what is happening against Manchester United. Hauwezi kufanya hivyo. You can't be doing this every day, every day, every day. Last year, msimu uliopita, tulikuwa tuna changamoto ya kufunga magoli. Tulikuwa ni miongoni mwa watu ambao tumefunga magoli machache sana. Ruben Amorim so far naona kama ni kama amefix hilo tatizo, kwa sababu sasa hivi nafikiri kwa sasa hivi itakuwa Manchester itakuwa inaongoza kwenye kufunga magoli au tunalingana Man City. Nafikiri tumefunga goli zaidi ya 30 msimu huu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tumekuwa the highest, moja ya timu bora ambazo zinafunga magoli mengi sana, lakini tunaruhusu magoli mengi sana. Yani every time niliongea half time, every time wa Bournemouth walikuwa wakishambulia, it's like they are going to score. Every time wakija, like they are going to score. Ruben Amorim system yake naona imeboresha sana kwenye upande wa kushambulia. Hatuwezi kuwa tunapata matokeo namna hii. Yani hatuwezi kabisa. Yani you can't do that. Kitu ambacho kimeniuma zaidi ni kwamba leo ni mechi ambayo nafikiri tulistahili kushinda goli 4, 5, 6 hata 7 fresh kabisa. Lakini shida ni kwamba every time, nafikiri shida hii ni mentality. Every time muda ambao tulikuwa tunaongoza tuna sit back. Kila mara tulikuwa tukishinda tukiongoza mbele tunarudi nyuma. Tukiongoza tunarudi nyuma. Tukiongoza tunarudi nyuma. Yaani ni kwamba tulikuwa tunaongoza, badala ya kuwa suffocate, kusustain pressure ili tuweze kupata magoli mengine tumalize mechi, tuna settle back, tunarudi nyuma. Na ni ile nidhamu ya woga na ndio imetukwamisha. Na Bournemouth walishagundua kwamba hii timu inafungika, kwa hiyo manake tukiwa press kwa nguvu, tukilazimisha kwa nguvu, we can score goals, na that's what happened. Wametupress kwa lazima, wametulazimisha makosa mengi, na tukafunga goli. Of course goli la ni goli la nne nadhani, nafikiri ni goli ambalo nafikiri ni Amad amefanya makosa, lakini magoli mengine yote ni magoli ambayo nafikiri alipaswa kuwa avoided. Goli ambalo limetokana na faulu ya Casemiro yale aliyecheza haikuwa na sababu, na Casemiro amekuwa akifanya hivi mara nyingi sana katika moment kama zile, anasababisha faulu ambazo katika eneo kama lile ukisababisha faulu ni asilimia kama 90 ya goli. It's like a penalty katika eneo kama lile, kwa sababu Bruno Fernandes pia amefunga katika eneo ile ile. Kwa hiyo unacheza faulu kama vile unakosa mpira, inakuwa faulu, unafunga goli, alafu na wewe unapigwa kadi ya njano. Habari mbaya ni kwamba ambayo unapaswa kuipata ni kwamba Casemiro amepata kadi ya njano leo, ni kadi yake ya tano kwa mechi hizi za mwanzo kabla ya msimu kugeuka. Manake ni kwamba anakosa mchezo unaofuata. Kwa hiyo mchezo unaofuata ni dhidi ya Aston Villa, usahau hilo, ambao sasa hivi wako nafasi ya tatu kwenye ligi, wako on fire vibaya mno, walimfunga Arsenal juzi, walishinda 3-2 walitoka nyuma. Kwa hiyo wako vizuri sana na tunaenda nao kukutana na Aston Villa katika uwanja wa Villa Park tukiwa hatuna Casemiro, hatuna Mazraoui, hatuna Mbeumo, hatuna Amad. Wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha kwanza. There is no way naona tukishinda hiyo mechi. Tunaweza tukashinda mechi kwa sababu ya matokeo ya mpira, lakini actually ni mechi ambayo kwenye makaratasi tushapoteza kwa sababu tu ya uzembe wa leo ambao Casemiro amefanya. Mimi hii mechi imekuwa ni disappointment kabisa. Lakini pia kitu kingine ambacho cha kukumbuka ni kwamba hili pia ni nafasi nyingine ambayo tumeipata leo ya kusogea top 5. Nafikiri toka Ruben Amorim toka mwaka nafikiri toka 2024 nafikiri mwezi wa ngapi hatujai kupata nafasi hiyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba leo tungepata nafasi ambayo hatujaipata kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu, top 4. Lakini kama kawaida kila nafasi tukipata ya kusogea kwenye top 4 tunadondosha point. Kila nafasi. Nafasi pekee ambayo tulitumia ni juzi dhidi ya Wolves peke yake, lakini otherwise leo we could have won easily kabisa. Na mimi leo siwezi kumlaumu Ruben Amorim kwa chochote kile. Magoli yote ni uzembe wa wachezaji. Ruben Amorim ametengeneza timu ambayo ina create magoli mengi sana. Na hii timu tukidefense vizuri tutakuwa bonge moja la timu. Lakini mimi naamini katika soka, siku moja nilikuwa naongea na mchambuzi mmoja akaniambia katika soka kitu kigumu zaidi ni kufunga magoli, si kulinda magoli. Kwa hiyo I believe tumeshavuka eneo gumu zaidi. Kama tunaweza kufunga magoli 4 kwenye mechi mbili mfululizo, magoli 8 mechi mbili mfululizo, that is a good sign. Ni kwamba tunasogea kule ambako tunapenda kwenda. Manake tutaanza kuinvest kwenye kulinda. Kama tunaamua kuongeza mabeki, kama tunabadilisha mfumo whatever, lakini at least Tunapata magoli mengi, na hiyo ni advantage kwa Ruben Amorim kwamba angalau timu yake unaanza kuona ina improve kwenye jambo fulani. Mara ya mwisho nilikuwa naongea na Ambangila, alisema kwamba tunapaswa kuwa na timu ambayo angalau unaona kwamba ina ubora kwenye kitu fulani. Sasa hivi angalau everyone anaweza kusema kwamba Manchester United ni timu ambayo inafunga magoli mengi. Kwa at least tunajua kufunga magoli, lakini changamoto ni kwamba tuko very vulnerable kwenye defense. Tuko vibaya sana. Mtu mwingine ambaye nafikiri ametukwamisha mechi za hivi karibuni ni Bryan Mbeumo. Ni mechi ya 4 mfululizo hii hajafanya vizuri sana. Sijajua kama ni akili yake ipo kwenye AFCON, labda anaogopa kuumia ama nini, lakini kusema kweli katika mechi 4 zilizopita kutia ndani na hii, Bryan Mbeumo yuko out of form kabisa. Joshua Zirkzee alipoingia nafikiri alikuwa na madhara kuliko Bryan Mbeumo. Kwa hiyo nadhani tumwache aende AFCON tuone kama atarudi vizuri, lakini kusema kweli mechi za hivi karibuni hajafanya vizuri sana. Na there is no way ninaona tukifanya vizuri tukiwa tuko na hatuna kina Amad wakienda AFCON. Amili Abdo anasema kwamba tutafunga goli 5 na Aston Villa. Inawezekana kabisa, Aston Villa wako on fire sana. Kina Morgan Rogers, Ollie Watkins, nafikiri ni watu hatari sana ambayo tunapasa, ni timu ambayo inaogopa kucheza nayo sasa hivi kuliko hata Arsenal au timu nyingine yoyote. The way ambavyo Unai Emery ametengeneza timu yake ni timu hatari sana kucheza, lakini hilo tutaliongelea kwenye preview ya mchezo huo, lakini kwa sasa nadhani tuna wakati mgumu sana kufika kule ambako tunataka kwa sababu ya aina ya magoli ambayo tumefunga, magoli ya kidwanzi kabisa, yani magoli ya kidwanzi kabisa, yani ambayo say Ruben Amorim anaweza akapiga watu makofi kwenye dressing room. Sub ya Martinez imefanya vizuri sana. Martinez ni very good passer, mzuri mno kwenye kupasi, mzuri mno. Mzuri mno kwenye kupasi. Kwa hiyo nafikiri tunamhitaji kuwa anatumia nafasi zaidi. Sijaona makosa sana ya Ayden Heaven. Naona watu wengi wanamlekea Ayden Heaven, lakini naomba nikwambie kwamba goli la kwanza amekosa Luke Shaw, goli la tatu kafungisha Amad, goli la nne akafungisha Amad, goli la tatu ilikuwa ni free kick. Kwa hiyo actually ni goli moja tu ambayo tumefungwa serious, lakini magoli mengine matatu ni magoli ambayo yalikuwa ni avoidable. Luke Shaw alifanya kufanya vizuri zaidi. Free kick I think we could have done better, na ile goli la Amad ambaye alikosea goli la mwisho nafikiri pia ni goli ambalo tulipaswa kufunga. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi binafsi sijafurahia kabisa. Nadhani tunapaswa kuwa bora kuliko hapo. Huwezi kuruhusu goli 4 Old Trafford. Quality, Amelia anazungumzia quality, nafikiri quality kwenye kudefense, kwenye kushambulia tuko vizuri sana sasa hivi. Cunha ameanza kupata form vizuri sana. Shida yetu Manchester kama tumerogwa. Yaani mtu mmoja akianza kuwa vizuri mwingine anazingua. Mbeumo alianza vizuri sana, kaanza kupoteana. Cunha ameanza kuwa mzuri, Mbeumo kapoteana. Yaani afu anaenda AFCON. Sasa I don't know what will do, lakini kwa taarifa ambazo nimeziona leo ni kwamba Ruben Amorim anafikiria kubadilisha mfumo kwenda kwenye 4-3-3 baada ya kwenda kina Amad AFCON kutokana na aina ya wachezaji ambao walionao. Labda mfumo huo unaweza kutusaidia sana kwenye kupunguza idadi ya magoli ambayo tunafungwa, kwa sababu watu wengi wana criticize kwamba system wanayotumia iko vulnerable sana kwenye kufungwa, inaruhusu sana magoli. Kwa hiyo labda kama tutabadilisha mfumo kidogo inaweza tuka improve kidogo, lakini kusema ukweli Dorgu nafikiri hata hapaswi kuwa anacheza. Sababu ya Dorgu hajatusaidia chochote, imezidi kutupunguza idadi ya magoli, lakini Kobbie Mainoo nadhani amefanya vizuri sana leo. Kobbie Mainoo amekuwa ni mtu ambaye amesaidia sana leo, kwa hiyo nafikiri hatuwezi kumlaumu, kafanya kazi yake vizuri sana. Ruben Amorim siwezi kumlaumu kabisa, na kwa wale ambao mnamlaumu Ruben Amorim naomba muwe na adabu kidogo, kwa sababu nafikiri katengeneza timu ambayo alipaswa kufunga goli zaidi ya 9 leo au 7 au 5. Amefanya vizuri sana. Timu yake tu imemwangusha kwenye kulinda idadi ya magoli. I think Ruben Amorim atakuwa yuko fuming. Kinachoniuma ni kwamba nafasi nyingine muhimu ya kwenda kwenye top 4 tumeipoteza, na mechi rahisi zinaanza kuisha kwa sababu tumemaliza Wolves, tumemaliza Everton, tumemaliza Bournemouth na West Ham tumemaliza. Kwa hiyo tunaenda mechi ngumu sasa zinaanza tena. Tunaenda Aston Villa, kukutana na Leeds hapo katikati, alafu kuna Wolves tena. Kwa hiyo ni kama mechi ngumu zinaanza, lakini pia zinaanza kipindi ambacho wachezaji muhimu wanaanza wameondoka. Cameo ya Benjamin Sesko leo naona imekuwa nzuri sana. Amehusika kwenye goli la Cunha, goli la 4. Amefanya vizuri sana, kwa nafikiri huenda pia ikatuongezea kitu katika siku za usoni, ujio wa Benjamin Sesko, lakini pia ujio wa Martinez nafikiri pia utatusaidia kwenye siku za usoni. Guys, hiyo ndio reaction yangu kwa sasa. Naomba tupate fursa ya kuweza kupitia mangi zaidi hapo kesho, tuangalie wapi tumekosea, lakini kwa ujumla nafikiri Ruben Amorim ana kazi kubwa sana ya kufanya kwenye upande wa mabeki na kuhakikisha kwamba timu yake hairuhusu Magoli ya kutosha. Na kutakia usiku mwema kwa sasa.